Karibu sasa katika taarifa yetu ya habari. Wasomaji wako usiku huu ni mimi Rahel Mwando na mwenzangu ni Esero Mafuru.
Esero Mafuru.
Naam. Mtazamaji, tafadhali tufuatilie katika matangazo haya kwa kutuma ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Na tuanze taarifa yetu ya habari kuanzia hapa jijini Dar es Salaam, ambapo gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu amesema hali ya uchumi nchini imeendelea kuridhisha, japo katika robo ya kwanza ya mwaka huu kasi ya ukuaji wa pato la taifa imefikia asilimia 5.5 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 5.7 ya kipindi kama hicho mwaka 2015. Tujiunge na mwandishi wetu Harriet Shija kwa taarifa kamili.
Hali ya ukuaji wa uchumi Tanzania bado ni nzuri na Tanzania bado ni katika nchi 10 bora kwa matarajio pia.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Benno Ndulu akiwa mwenyeji wa mkutano na waandishi wa habari katika moja ya kumbi za BOT, mada ikiwa ni hali ya uchumi nchini. Katika maelezo yake kwa wanahabari, Profesa Ndulu ametaja viashiria vya kuimarika kwa uchumi kwa mwaka 2016 ambavyo amesema ni pamoja na kuwepo kwa miradi mikubwa inayotekelezwa hapa nchini na kuongezeka kwa uzalishaji wa malighafi.
Ujenzi wa reli ya kati ambao utaanza muda sio mrefu, wenyewe kwa mwaka huu tunategemea uanze kwa kwanza kilomita 200 za kwanza, na itatumia fedha kiasi kingi, na itatumia cement, itatumia nguvu kazi katika kuhakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa. Na chanzo kimoja cha ukuaji ni uwekezaji.
Gavana Ndulu pia akafafanua madai ya kukosekana kwa fedha katika mzunguko, huku akisisitiza kuwa sera za uchumi na mikakati thabiti ya kudhibiti rushwa imechangia fedha kupita katika njia zilizo halali.
Kweli kuna mabadiliko ya nani mwenye fedha mfukoni. Fedha nyingi zilizokuwa zikitumika vibaya vimerudi, zinasaidia umma moja kwa moja. Na kusaidia umma sio maana yake unawagawia, hapana. Kama ni elimu, kujenga madarasa, madawati na vitu hivi vyote, bado kuna watu watakaokuwa wanapata shughuli ya kufanya.
Gavana Ndulu amelazimika kutoa ufafanuzi huo baada ya kuibuka minong'ono ya kuwepo kwa mdororo wa uchumi nchini na fedha kupotea mikononi mwa watu. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.